Kanuni za utendaji zinakusudia kutoa uelewa wa watetezi wa haki za binadamu kuhusu majukumu yao katika uchaguzi. Kwa hiyo ukisoma ilani na kanuni hii, mwongozo huu, kwanza majukumu yako utayajua zaidi kipindi cha uchaguzi, kwa sababu wengine walikuwa hawajui kwamba wana majukumu katika kipindi cha uchaguzi au demokrasia. Lakini pia inalenga kuwaongoza sasa watetezi katika masuala ya uangalizi na usimamizi wa michakato ya uchaguzi na demokrasia, kukuza uelewa juu ya haki pamoja na fursa za watetezi wa haki za binadamu zinapopatikana katika kipindi cha mchakato wa uchaguzi. Lakini kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba watetezi wa haki za binadamu wanashiriki ipasavyo kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini wakiwa wako huru, manake neutral interventions, bila kuonekana kwamba wanaegemea upande wowote wa siasa. Wigo wa kanuni. Kanuni hizi zitatumika, tunafahamu sisi ni mtandao, kwa hiyo zitatumika popote pale ambapo wanachama wa mtandao wapo, na watetezi watalazimika kuzingatia kanuni zifuatazo. Ukiona kuanzia sasa ile ibara ya kwa kifungu peji ya 20, kuna haya mambo ambayo yameainishwa hapo. Watalazimika kuelewa na kuzingatia sheria za ndani pamoja na za kimataifa zinazohusiana na uchaguzi. Kwa hiyo kanuni mojawapo ni kwamba wewe kama mtetezi wa haki za binadamu unapaswa kujua sheria zote zinazosimamia uchaguzi za ndani na za nje, kwa sababu wewe ni mdau mkubwa. Huwezi ukasema mimi natetea watoto au wafugaji basi nisijue hizi kanuni za uchaguzi. Ukishakuwa mtetezi wa haki za binadamu, haya mambo, na pia wewe ni Mtanzania. Unajua kuna mambo mawili eh. Wewe kwanza ni Mtanzania. Mtanzania tu katiba inakutaka wewe kwenye mambo ambayo ni ya public interest lazima uyafahamu. Kwa hiyo ukiwa tena mwana Mtanzania ambaye wewe ni uko katika civil society, maana wewe tayari ni voice ya jamii, unatakiwa ujue zaidi ya yule mwananchi unayemhudumia. Kwa hiyo utaona kanuni mojawapo iliyosisitizwa hapo ni namna gani watetezi watafahamu mifumo yote ya uchaguzi.